Kwa wale ambao wanafuatilia muziki Afrika watakuwa wanafahamu kabisa kwamba sasa hivi watu ambao wanasikilizwa kinoma noma ni Burna Boy, Rema, lakini pia watu kama Davido na wengine wengi ambao wengi wanatokea West Africa. Sasa kitu ambacho nataka nikufahamishe tu mpenzi wa muziki ni kwamba Burna Boy na Rema wamekuja na hizi rekodi nyingine mpya ambazo nadhani zitakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vitafanya muziki wa Afrobeat uendelee kutembea duniani. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa rapa kutokea nchini Marekani Lil Durk, ambaye tunafahamu yeye sasa hivi ana trend na ngoma yake ya All My Life ambayo ameifanya na J. Cole, lakini pia hii ngoma imekuwa ni moja kati ya ngoma za hip hop ambazo zimefanya vizuri zaidi kwa mwaka 2023. Sasa speaking of ngoma hii kumshirikisha J. Cole na ime blow up sana, ameona sio mbaya akija na remix ambayo itakuwa ni kubwa kinoma noma, na ameamua kuchagua watu kutokea mataifa tofauti. Hapa sasa tunamzungumzia Burna Boy kutokea Nigeria, atakuwepo kwenye remix ya All My Life, lakini pia watakuwepo wasanii wengine kutokea kwenye group la Stray Kids, hawa ni kutokea South Korea, na nadhani itakuwa ni moja kati ya utofauti mkubwa sana. Imagine unamsikiliza Burna Boy na ile base yake, alafu unakuja kuwasikiliza hawa washikaji ambao nadhani kama unafuatilia ngoma za Stray Kids utakuwa unawafahamu the way wanaimba na vitu kama hivyo hapo. Sasa tukiama kwa Burna Boy tunahamia kwa Rema ambaye yeye pia amekuja na news kutokea kwenye page ama ukurasa wa Instagram wa rapper Ice Spice ambaye sasa hivi ni rapper wa kike ambaye ametangazwa kwamba ni amekuja kufanya vizuri sana, na siku ya jana aliweza kuchukua tuzo ya BET Hip Hop Awards ambayo ni ya BET kupitia kipengele cha Best Breakthrough Artist kwa mwaka 2023 upande wa hip hop. Sasa Ice Spice kupitia page yake ya Instagram pia ameweka wazi baada ya kuposti cover ya muziki, lakini ameandika pia kwenye caption "Pretty Girl featuring Rema this Friday", akiwa na maana kwamba ngoma yake inayoitwa Pretty Girl itatoka Ijumaa hii na akiwa amemshirikisha Rema. So hapa nadhani utakuwa unaona kwamba wenzetu wa West Africa the way wameanza kwenda mbali zaidi kwenye muziki, kwa sababu mwisho wa siku itakuja kuwa normal kuona wasanii kutokea Nigeria wanashirikiana na wasanii kutokea nje kwa wingi zaidi. I mean, wanakuwa wanafanya collabos, lakini pia ngoma zinakuwa hits, lakini pia tutakuwa tunaona mwendelezo wa hivi vitu kwa sababu ni juzi kati tu ambapo Rema alifanya remix yake na Selena Gomez ime blow up. Sasa hivi naona amepata nafasi ya kuweza kufanya na Ice Spice na labda tutegemee pia kuona ngoma nyingine nyingi. Niambie kwa upande wako unatamani wasanii wetu wa Tanzania lakini pia pale Kenya unatamani pia kuona vitu kama hivi vinatokea ama sisi tuendelee kusubiri tu? Mimi naitwa Lil CK Papio moto kabisa, like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.